Katika Uislamu zimekuja aya takriban zaidi ya 4 ndani ya Qur'ani tukufu zinazoharamisha mziki na nyimbo. Aya ya kwanza katika Suratu Luqman, sikiliza vizuri na uandike nambari ya aya, ni aya ya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Mwenyezi Mungu anawazungumzia makundi ya hivi sasa, Chipolopolo, Twanga, Pepeta, anazizungumzia ndani ya aya hii ya 6 katika Suratu Luqman. Anasema kuna watu, makundi maalum, wapo wanaonunua maneno ya kipuuzi, wanauza na kununua maneno ya kipuuzi, lahwa alhadithi, lengo lao kuwapotosha watu na njia sahihi ya Mwenyezi Mungu, tena pasina ilmu ya aina yoyote. Tena baya zaidi, mambo yote yanayohusiana na Mwenyezi Mungu na mtume wake na Qur'ani yake, wao ndio wa kwanza kuvipuuza na kuvidharau. Ulaika, hao wapashe ewe Muhammad, wape habari zao, lahum adhabun muhin, watapata adhabu yenye kudhalilisha. Hakusema adhabu kali, bali kasema adhabu yenye kudhalilisha. Waimbaji wenye kupenda nyimbo, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaonjesha adhabu yenye kudhalilisha. Ndugu Muislamu, Al-Imamu Ibn al-Qayyim anasema ويكفي تفسير الصحابة والتابعين بأنه الغناء. Tafsiri ya aya hii imetafsiriwa na masahaba wa Mtume Muhammad, matabiina, wanawazuoni wakubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, kutokana na Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Mas'ud. Anasema Abu Sahbai, sa'altu ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an qawlihi ta'ala wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi. Tulimkabili Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa msomaji wa Qur'ani wa Mtume Muhammad, sahaba aliyohifadhi Qur'ani yote, sahaba aliyepata bahati Mtume anapotaka kusikiliza Qur'ani anamwambia nisomee, hakika yangu napenda kusikia sauti yako. Walimfuata masahaba na kumuuliza aya hii inayopatikana katika Suratu Luqman aya ya 6 ilishukia juu ya jambo gani? Sikilize Abdullah ibn Mas'ud anasemaje: wallahi alladhi la ilaha ghayruhu huwa alghinau huwa alghinau huwa alghinau. Ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola zaidi yake. Aya hii imeshukia juu ya nyimbo, imeshukia juu ya nyimbo, imeshukia juu ya nyimbo. Ndugu Muislamu, njoo sasa kwa matabiina wakubwa akina Said ibn Jubair, akina Mujahid, akina Ikrima. Wanasema Al-Hasan al-Basri anasema na yeye aya hii Mwenyezi Mungu aliposema maneno ya kipuuzi alikuwa anakusudia alghinau walmazamir, nyimbo na nai.